Karibu sana katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Shanga za Birthday. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya 3 tuliishia pale ambapo tayari Nasma ameshakabidhiwa shanga ikiwa ni kama zawadi ya birthday. Lakini ndo siku ambayo kesho yake alikuwa amepanga kutoroka pale nyumbani kwa kina Raymond. Swali lilikuwa ni je, atatoroka? Na kama asipotoroka atakuwa anataka nini na atapata nini? Umeona bana. Sasa ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Leo tutaanzia Jumapili kama Jumapili, yani siku ya kesho yake. Nini kiliendelea? Alitoroka? Ngoja tuone kwanza. Nikumbushe tu kwamba mtunzi ni Agen Berries na msimuliaji wako ni Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Kumbuka tu kwamba unaipata simulizi kwa haraka zaidi kupitia SmixApp, lakini pia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix utaendelea kuipata pia simulizi. Lakini kwa nini usubiri wakati yote inapatikana ndani ya SmixApp? Unaonaje kama ukidownload SmixApp na kuipata simulizi mpaka mwisho kabisa? Jinsi ya kuipata basi usikose kuwasiliana nasi kwa kujulisha ni kupitia 0677 062 012. Tupo active muda wote ili kuweza kukujuza nini cha kufanya kuendelea kufurahia simulizi zetu ndani ya SmixApp, kwani maelfu na maelfu wapo wanaburudika huko ndani. Twende pamoja, hii ni sehemu ya 4. Jumapili kama Jumapili. Asubuhi saa 12 kasoro alishtuka usingizini mtoto Nasma. Safari ya kwenda Singida ilikuwa imeshaahirishwa kabisa kutokana na kwamba binti hakutaka kuondoka wakati bado Ray yupo. Alijitia moyo. Ray akiondoka hivi na mimi naondoka, aliwaza binti. Alishuka kitandani, yani cha kwanza kushuka tu ni lile limfuko la zawadi. Alitoa na kumimina zote kitandani, kisha akaangalia zile shanga akatabasamu. Sasa mimi hizi naweza kuvaa jamani? Kwa nini nanunulia hizi mimi? Alisema kwa furaha huku akitazama, alafu akaziweka kitandani na kuchukua gauni. Alijifungua kanga yake alafu akavaa gauni lile, alafu akakuta ni fupi. Mbona ili fupi sasa? Alifikiria na kujiangalia, halafu akavua ile nguo huku akitabasamu, kisha akachukua kisuruali. Alivaa kile kisuruali na kiukweli kilimkaa vyema kama vile alikuwa amechukulia vipimo na mtaalamu. Alafu sasa alipovaa ile blouse na viatu, hakika ilikuwa ni kama video vision fulani hivi. Yani yule nana sijui say. Jamani, alisema huku akitabasamu na kuvua nguo zote akarudisha mle kwenye fuko, kisha akaandika message kwa Ray. Kaka, umeamkaje? Alituma. Chumbani Ray aliamshwa na mlio wa simu ilikuwa inaita. Alikuwa ni Rose aliyekuwa anapiga na alipokea simu. Mambo, alipokea Ray. Safi, mzima wewe? Rose aliuliza. Mzima, niambie. Nimekumisi Ray, ina maana dau unakuja lini? Aliuliza mtoto wa kike. Nitakuja wiki ijayo, maana kuna vitu vyangu kwa mimi sijaweka poa. Kwa lazima niwahi. Samani, mbona jana nimekuishi birthday hata hujanijibu? Aliuliza. Nilikuwa busy sana. Haya bana, unaonekana kwamba umenichukia sana sasa hivi. Unamtuma Karimu aje kuchukua ufunguo, sasa ndo nini? Wakati nyumba uliniachia mimi? Aliuliza Rose. Samani, kama nahisi hivyo basi sawa, ila nataka umpe ufunguo Karimu maana wewe umeshahamia mbali sasa hivi. Simpi Ray, utakuja kuchukua mwenyewe ukija. Sawa, tutaonana. Alijibu Ray na kukata simu kwa hasira, alafu akaanza kutukana. Yaani mjinga huyu. Anikatia usingizi wangu. Naota niko mbinguni alafu mara ananikatia. Aliongea sauti kubwa kidogo, lakini nje haikusikika. Alishuka kitandani na kumpigia Karim simu maana alikuwa ameshapata wazo fulani. Boy vipi? Aliuliza Karim baada tu ya kupokea simu. Safa ise, una 100,000 hapo? Alimuuliza kwa haraka haraka. Ya nini tena bosi? Aliuliza Karim. Yule manzi mimi simtaki tena. Sikiliza, mimi nampigia baba nyumba sasa hivi. Alafu namwambia kwamba ile kufuli ya kubadilisha mzee. Maana naona kama tunachushana tu hivi na Rose. Sasa weka nunua kitasa kipya. Mimi namalizana na Fazausi hapa sasa hivi. Alisema kijana Ray. Poa mfalme wa majaribu. Walicheka wote, alafu Ray alikata simu na kuisoma message ya Naa, akaipuzia na kumpigia simu baba mwenye nyumba. Alo kijana, alikuwa ni mzee sana baba yule. Shikamoo mzee Kimaro, umenijua? Maraba, nimekujua, alisema mzee huyo. Niko upareni kidogo mzee wangu, sasa nimepoteza ufunguo pale ndani na nina hofu sana ise. Mzee alikohoa kidogo. Ndiyo, sasa unataka kunieleza nini wakati mimi nilijua kwamba unaniongezea kitu kidogo bwana? Alisema mzee kwa utani. Subiri bwana, mambo sio mazuri sasa, unajua masuala ya corona hapa.
Alafu nimesikia unakohoa hapo vipi? Na wasiwasi kesho kutwa tuleta moshi wewe, alisema Ray. Kwenda sako wewe. Achana nayo mzee wangu. Mimi namtuma kijana wangu pale kwa ajili ya kubadili kitasa, sawa? Alisema. Sawa. Alikohoa tena na kuweka simu mfukoni, yani hana time kabisa. Ray alikata simu na kucheka kidogo, alafu akamwandikia message Karim. Nimeshamalizana, wewe nenda tu. Alipomaliza kutuma message hiyo aliinuka kitandani na kutembea mpaka mlangoni, kisha alifungua mlango na kuchungulia nje. Alimwona mama anapita huku akiimbaimba nyimbo za kwaya, akaamua rudi ndani na kuchukua mswaki kisha akatoka na taulo. Huyo bafuni kama kawaida yake. Aliswaki na kuoga alafu akarudi ndani na kuvaa nguo, kisha akatoka na nguo zake kama 10 hivi za kufua. Alizitupa chini pale nje na kumsalimia na ambaye alikuwa anafagia. Alafu Ray akaingia ndani na kwenda kukaa sebuleni. Mzee, shikamoo, alisema baada ya kumkuta mzee anakula habari kwenye TV. Marhaba, umeamkaje? Salama, alisema kijana na kutazama ile habari ya corona. Yaani kila muda corona corona, yani hizi habari zinanihuzunisha sana yani. Ray aliongea na kumtazama mzee. Mimi nakereka maana nikiwa kazini hapa napata marupurupu tu. Ila sasa nategemea mshahara tu kula deki, alisema Ray na mzee kimya muda wote. Raymond, aliita baba. Naam, kanisani vipi? Aliuliza huku akimtazama sana usoni. Ah, siende mimi. Mkishika pesa kidogo tu mnamsahau Mungu, si ndio? Twende kanisani bwana. Mzee wangu mimi sina pesa eti. Alafu msidhani mtu akishaajiliwa basi ana pesa. Hapana, ni pesa kidogo tunakuambia, alisema Ray. Sawa bwana. We Nasma, aliita mzee kwa nguvu. Abe, ilisikika sauti nje. Hiyo chai vipi bwana? Tutachelewa ibadani ujue, alisema mzee. Naleta babu, alisema binti. Saa 3 kamili asubuhi baba na mama walikuwa wamejiandaa vyema na walikuwa wanaenda kanisani kwa ajili ya ibada ya Jumapili. Ray na Nasma walikuwa wanabaki nyumbani peke yao. Mama alikuwa na wasiwasi sana, alimfuata Ray na kumwambia, "Mwanangu, kwa nini usiende kanisani lakini?" Alimshawishi, lakini Ray akawa anacheka tu kuonesha kwamba hana mpango huo kabisa. Mama alipoona amegonga mwamba akainuka na kwenda kwa yule binti jikoni, akamkuta anaosha vyombo. Nasma, alimuita Nasma na aliinua uso kumtazama usoni mwanamama yule. Kikitendeka kitu chochote kati yako na Ray, nikajua lazima uondoke hapa, alisema kwa hasira, na binti akainuka kumtazama. Kitu gani mama? Aliuliza binti. Utajua mwenyewe, mimi naenda ibadani, alisema mama kwa hasira na kuingia ndani, akatokea mlango wa mbele. Walipoondoka tu kwenda kanisani, Ray alikaa pale kwenye sofa, akasikia ujumbe umeingia kwenye simu yake, akaichukua na kutazama, alikuta ni namba ya Erinami. Please, twende kanisani mwanaume, japo umenisusa, alisema Erinami. Sawa, nakuja, alijibu Ray kwa kudanganya, alafu akainuka na kutoka nje akafua nguo zake. Alipofika tu nje hivi alimkuta binti akiwa anamsaidia kufua nguo. Nasma, umeamua kunisaidia? Alimuuliza. Ndiyo kaka, baba na mama washaondoka? Aliuliza. Ndiyo, alisema jamaa. Na aliinuka na kuchukua nguo zote akatia kwenye povu ndani ya beseni, alafu akaziloweka na kuingia ndani, akazama kabisa chumbani kwake. Ray alirudi ndani na kuketi katika sofa akiwa anachezea simu yake. Japo Nasma alikuwa ameshapewa onyo, lakini kamwe hakuweza kuvumilia. Alijikuta ameenda bafuni kuoga vizuri, alafu akatoka na kanga moja na kuketi sofani pembeni mwa Ray. Kaka, nashukuru sana kwa zawadi ya birthday, alisema mtoto wa kike. Kidogo tu ile mbona jamani, aliongea chali wa watu. Sio kidogo, maana nimeshangaa kaka, hivi zilizoniletea ni shanga eh? Aliuliza. Ndio, kwani ulikuwa hujawahi kuziona? Aliuliza. Hapana, sijawahi kuziona, ila nasikiaga tu. Jamani, ila kaka, aliuliza binti. Mimi sijui kuzivaa. Haya, unavaa kama mkufu, kisha unashusha mpaka kiunoni. Zikizidi unapunguza shanga. Sawa? Aliuliza. Okay, sawa, asante. Ngoja nikajaribu, alisema binti kimtego mtego na kuinuka, akawa anatembea na kutikisa tikisa huku akitamani jamaa amuite, lakini hakuitwa. Akaona atapoteza bahati, na wakati amependa na ile ndio chance pekee aliyoipata kwa bahati. Alirudi na kuketi kwenye sofa. Kaka, alimuita. Jamaa aliitika. Kwa nini unanifanyia yote haya lakini? Na unajua kabisa kama mimi sijawahi kumuona mtu akinijali kama wewe. Ukiondoka mimi nitajisikia vibaya jamani kakaangu eh? Alisema binti huku akitaka kutokwa na machozi. Nasma, alimuita kwa mshtuko. Usilie, alisema jamaa akiinuka kidogo. Silii kwa sababu naumia. Ila kaka, mimi kiukweli mimi alishindwa kuongea.
Nini sasa Nasma? Jamaa aliuliza. Sio kwamba Ray hakuwa na hisia na binti, zilikuwa zimeshaanza kuota na zilikuwa kali sana, lakini aliogopa yeye kama yeye kutoka na usgero. Hapana. Aliogopa na kuwaza sana. Aliinuka na kutaka kuondoka, lakini binti alimshika mkono. Unaenda wapi? Alimuuliza kwa hisia na kuinuka naye. Saa ngapi binti asimkumbatie kwa nguvu sana, huku mwili ukitoka kwa ubaridi, maana alitoka bafuni muda sio mrefu. Kaka, nilipanga leo nitoroke na niende kwetu, lakini kaka uliponiletea zile zawadi za birthday nimeshindwa kuondoka, maana natamani kuone kila muda. Pole sana Nasma, najua kama unapitia mengi sana na magumu, lakini Nasma, nenda basi kaendelee kufua. Ukishafua nitakupatia shilingi 10,000 sawa? Alimuuliza. Sitaki pesa kaka, mimi nitakusaidia bure tu, alisema kwa kimwachia, maana si walikuwa wamekumbatiana. Ala. Ray alimtazama mtoto wake machoni na macho alikuwa akirembua kimahabaswa, na mtoto alikuwa anataka kabisa mjeledi. Nasma, wewe ni mzuri na ndio maana nimekuletea mavazi yale ili ukivaa tu uone jinsi ulivyo mzuri, alisema Ray. Asante kaka, alisema binti na kutupa mkono kifuani mwa Ray, akatulia kimya. Kaka, unakumbuka siku ya kwanza umenifuata jikoni? Unataka nije nile chakula huku ndani? Nakumbuka. Uliponishika najua ilikuwa ni bahati mbaya, lakini nilisimka sana kakaangu. Yaani sijawahi shikwa na mwanaume hivyo tena katika maisha yangu yote yani, alisema binti huku akipapasa fua la mtaalamu. Msela aliguna. Alafu kaka, unajua siku ile nimeingia bafuni kwa unaoga, niliondoka kwa mawazo sana. Sijawahi kumuona mwanaume akiwa uchi kabisa jamani, alisema Nasma, na kila sentence ilizidi kumshawishi Ray kuzini katika siku ya Sabato. Da, alisema Ray na kumvuta binti kwa nguvu, akaangukia kifuani mwake huku akimtazama usoni na hisia zikawa ni kali mno. Nasma, alimuita kimahaba na kumpelekea mdomo. Saa ngapi wasianze kunyonyana mate na mtoto wa kike? Halafu ilivyokuwa mbaya ni kwamba Ray alimnyonya ulimi huku akimpapasa maungo mpaka kanga ikafunguka na kudondoka chini. Binti akabaki uchi ya munyama na hata hakumzuia kwa sababu maana nyingine ni kwamba alikuwa naye anataka dozi. Alisema binti huku aking'ania ulimi. Wakanyonyana mate mpaka wakachoka, huku mikono ya Ray mara kwa mara ikitangulia kwenye kalio la binti na kupapasa pia maziwa madogo ya mviringo. Ray alimwachia Nasma na kurudi nyuma kidogo. Ile amerudi hivi, Nasma alidondoka mzima mzima na kuketi sakafuni bila kutarajia. Wewe, Ray aliongea kwa mshtuko maana hakuwahi kuona mwanamke analegea vile. Hata hivyo alimlukia na kumnyanyua, lakini Nasma hakutaka kunyanyuka bure. Alimkumbatia Ray na kumnyanyua akiwa ananyonya na mate. Ray zilimpanda. Mwanamke akilegea huwa analeta hisia kali sana. Hali ilimfanya Ray amlaze kwenye sofa na kuanza kupeleka mkono ule kunako. Akaanza kumpapasa taratibu akitaka kuingiza kidole hivi, binti akamzuia. Hapana kaka, usifanye hivyo, utaniumiza, alisema binti huku akitoa mkono wa Ray. Sikuumizi bwana, nakupa raha, alisema Ray. No, mimi sijawahi kufanya. Aliinuka Ray na kumtazama kisha akachukua kanga na kumrudishia mtoto wa kike ajifunike. Binti alijifunga nayo halafu akasogea pembeni kidogo. Nasma, ina maana wewe hujawahi kufanya? Alimuuliza. Ndiyo, sijawahi, binti alijibu kwa kuinuka kwenye sofa. Okay, kalete zile shanga zile nikuonyeshe namna ya kuzivaa, alisema Ray. Binti aliondoka pale sebuleni kwa ajili ya kwenda kuzileta zile shanga alizokuwa amepewa kama zawadi ya birthday. Halafu Ray naye alikuwa ameshapandwa na mzuka wa kutosha. Tena alipokumbuka kwamba hajawahi kutana na Bikira kabla, alijikuta anaenda chumbani kwake akavua suruali na fulana alafu akabaki na boxer, kisha akasimama mlangoni akimsubiri binti apite, maana lazima angepita pale kuelekea sebuleni. Kweli binti alitoka chumbani amebeba shanga na chupi na sindilia mkononi mwake, halafu akawa anapita. Ghafla mlango wa Ray ukafunguliwa na Ray alimvuta ndani, halafu akafunga mlango na kumkumbatia mtoto wa kike huku akifungua ile kanga na kumdondoshea kitandani akiwa uchi na shanga zilidondokea kule pembeni na chupi pamoja na sindilia. Alizidi kumnyonya mate mtoto wa kike akawa amelegea, anamkumbatia Ray tu na kichwani hakuamini kwamba yeye ndo anafanyiwa yale yote. Ray alimpanua mapaja na kumtazama, alafu mkono mmoja alishikia boksa yake na kuichomoa na nili yake iliyokuwa imetuna vibaya sana.
Alimtazama binti mapajani na kuanza kumpapasa kwa hisia huku akipaka mate kitu yake. Shh, kaka, please, nitaumia, alisema mtoto wa kike. Hautaumia, nitafanya taratibu sawa eh? Alimuuliza mtoto wa kike. Kaka, alisema binti huku akijiachia kidogo na kumtazama kubra wa jamaa aliyekuwa wastani tu. Ray aliweka kichwa na kujaribu kuisukuma lakini binti alipiga kelele. Kaka, hapana, naumia. Ah, alisema akiwa anamsukuma lakini Ray alimlalia akawa anampapasa taratibu huku akitikisa kiuno na kukichezesha taratibu. Maana yake ni kwamba alikuwa anamtekenya binti lakini bila kuingiza, hivyo binti hakuumia sana. Oh baby, alisema kwa hisia jamaa, maana alifurahia ile game japo hakuingiza. Kaka, hapo hapo usinge zaidi basi, Kanasma kalisema kakiwa kanamkumbatia bila kujua kinachofuatia. Wakiwa wanazidi kupeana viutamutamu, walisikia michakacho na wote walishtuka kidogo, halafu sauti ikasikika nje. Nasma! Wote waliachiana na Nasma alishuka kitandani akiwa anaogopa tayari. Nasma, shika kanga yako, alisema mtaalamu kwa uoga, maana alijua akikutwa ndani mule na mama itakuwa ni kasheshe. Alimrushia ile kanga na akaipokea na akajifunga akatoka ukinyata na kuitika kwa uoga. Abe, alisema binti. Ka, unafanya nini? Mbona kuita uitiki? Alikuwa ni mama Erinami ambaye alikuwa amekuja pale nyumbani akiwa ameshikilia Biblia takatifu na kumkabidhi Nasma. Samahani, nilikuwa usingizini. Ukisikia hiyo Biblia na vitabu vingine nimepewa na mama wa nyumba hii. Atachelewa kurudi, kaenda kwenye vikoba. Mlendani Lei alivuta pumzi kwa sababu hakuamini kama ni kweli. Alisimama na kuvaa nguo yake vizuri, halafu akaketi kitandani huku akiwaza imekuwaje tena. Alafu ni bikira kweli yani, alisema huku akitabasamu kidogo. Sawa mama, alisema Nasma. Okay, mimi naondoka. Mama Elinami alitamka maneno yale kisha akaondoka zake. Ilibidi Lei achungulie kwa dirishani akaona kwamba ni kweli. Baada ya mama yule kuondoka, binti akapeleka vitabu mpaka sebleni, halafu alirudi chumbani kwake na kumwandikia Ray SMS. Vipi kaka? Alimuuliza, lakini jamaa alikuwa ameacha simu sebleni, hivyo alisikia mlio sebleni akatoka na kwenda kusoma. Sorry, njoo chukue shanga zako hapa ukavae, huwa zinapendeza sana. Alafu hizo nguo usivae mpaka nitakapokuambia, sawa eh? Aliuliza Ray. Sawa, niletee, mimi sijui uko tena, nishaogopa eti, alisema binti. Poa. Ray aliingia chumbani akachukua vitu vya binti vyote akatoka navyo, alafu alimgongea mlango na kumkabidhi mtoto wa kike vitu vyake, na baada tu ya kufungua mlango Ray aliondoka mpaka nje akaendelea kufua nguo zake kiuvivu, halafu akaanika, na baadaye alirudi ndani na kukaa ili eti atafute mudi. Na yeye aliingia jikoni na kuwasha moto, halafu akabandika makande na kuendelea kumalizia kufua nguo za kijana huyo huku akikumbuka lile tendo na kutabasamu. Nampenda Ray mimi. Mimi nampenda, alisema mtoto wake kwa furaha na sauti ilikuwa ya chini. Alichukua simu yake na kutuma meseji. Nakupenda, alimtumia jamaa makusudi kabisa. Ray akafurahi sana kuiona ile meseji, lakini alikausha kama vile hajaiona, ila moyoni alitamani angalau amjibu. Akajisikia vibaya kidogo. Akiwa ana mawazo mawazo fulani fulani pale ndani, alisikia simu imeita, akaitazama hivi, alikuwa ni Karimu anapiga. Alipokea. Vipi kijana Karimu, kwa kifupi ni kuite K, alisema Ray. Acha use. Alimtukana kidogo kama ilivyo kawaida ya vijana wa kiume wakiwa marafiki, tusi sio tusi, ni kama kusifiana kawaida tu. Niambie, alisema Ray. Mani, nimemaliza, hebu nitumie mkwanja wangu. Unakopaje kipindi cha corona hiki? Aliuliza Karimu. Na wewe unamdaije mtu kipindi cha corona hiki? Aliuliza. Mshahara umeingia, acha mambo yako bwana, nitolee hapo hiyo kilo. Mshahara umeingia? Aliuliza. Yep. Okay, basi kesho nitakutumia mzee baba, sawa? Alisema. Poa poa. Waliagana. Baadaye ikiwa ni mida ya saa 12 jioni, wazazi walikuwa wamesharudi muda sana. Ray alikuwa ndani kwake ameketi huku akiwa ameweka taulo mabegani mwake, kwani alikuwa anajiandaa kwenda kuoga bafuni muda huo. Alikuwa akiwaza sana mambo yaliyokuwa akimwendea. Alikuwa akikumbuka jinsi alivyotumia ujumbe na mtoto wake kwamba anampenda, akawa anachanganyikiwa maana alikuwa ameshampenda bila kutarajia. Akiwa katika lindi la mawazo alishtuliwa na message kwenye simu yake, na ndipo alipofungua na kuisoma akakuta ni Erinami.
Ukanidanganya, alituma Erinami. Na nini? Aliuliza. Kwamba unakuja kanisani. Sorry, alicheka Ray halafu akatulia kusubiri majibu. Badala binti ajibu message alimpigia kabisa na jamaa akapokea akawa anaongea. Raymond, binti aliita kwa hisia kali sana na kwa madeko. Niambie Eli. Umenisusa jamani, mbona hata unitafuti? Aliuliza mtoto wa kike. Hamna, mambo yamekuwa mengi kidogo. Okay poa, njoo tukutane basi barabarani kwenye ukuta mrefu hapa, alisema binti. Ngoja nioge kwanza halafu nakuja. Poa, binti alijibu na kukata simu yake. Ray baada ya kuona hivyo alichukua mswaki akatia dawa halafu akatoka akiwa ana mswaki, akaingia bafuni na kuanza kuoga mdogo mdogo mpaka madakika 20 zilipopita alikuwa ameshamaliza kabisa. Alitoka bafuni akaenda mpaka chumbani akajipaka mafuta, akavaa nguo safi halafu akachana nywele zake akajipulizia marashi. Na alipomaliza hivi alituma SMS kwa Eri kwamba amemaliza kuoga hivyo aonane naye. Sawa, utanikuta hapa, alijibu binti. Ray alichukua muda wake vizuri akaenda sebuleni alipomkuta mama yake. Mama, natoka kidogo, alisema. Sawa, uwahi kurudi, alijibu mwana mama huyo. Sawa, alisema Ray akiwa anakunja kitambaa chake akitia mfukoni mwake, alafu akatoka nje ya nyumba, nje ya geti na kuwacha wanafamilia wakiwa ndani. Sauti ya Nasma ilisikika. Bibi, alimuita mama Ray. Nini? Mama alifoka. Nyanya na chumvi hakuna, alimwambia. Nenda chumbani kwa babu, juu ya meza kuna kama 5,000 hivi. Kachukua kanunue nyanya za 1,000 na chumvi kubwa, alisema mama. Nasma alienda mpaka ndani ya chumba cha mzee akachukua pesa mezani. Alafu alitoka mule chumbani na ndipo alipochukua mfuko na kutoka nje ya nyumba ili akienda moja kwa moja dukani. Alipokuwa anaenda alimuona Ray akiwa amesimama mahara, lakini kulikuwa hamna mtu mwingine. Binti hata kuongea naye, akijua kwamba labda jamaa atamfuata kwa nyuma, lakini baada ya kufika gengeni na kununua vitu hivyo alirudi na kumkosa Ray pale alipokuwa amemwacha. Zaidi ni kwamba alisikia minong'ono kwenye giza, akasikia moyo ukimpiga pa, ikiwa ni wivu unamwandama. Aliona bora aondoke, lakini alijisikia vibaya akaamua kurudi na kwenda kuona kama ni Ray yuko na demu mwingine au vipi. Na kweli alipofika kwenye kona hivi gizani alishuhudia, aliona Ray akiwa amesimama na Erinami huku akiwa wameshikana mikono wanaongea kwa sauti ndogo. Ilibidi binti awasalimie maana wote walikuwa ni wakubwa kwake. Marhaba, Erinami aliitikia, lakini Ray alimwachia mkono Eri na kumwangalia Nasma. Kaka, twende nyumbani, alisema Nasma. Hamna, tangulia, nakuja, alijibu jamaa. Nasma alimlukia na kumshika mkono na kumvuta kwa nguvu. Twende nyumbani bana, alisema kwa wivu. Usoni alionekana kama mtu ambaye anataka kulia hivi. Nasma vipi? Aliuliza Ray huku akisogea taratibu. Twende, aliongea binti. He? Erinami alishangaa akajua hapo kuna siri kubwa sana iliyokuwa inaendelea kati ya watu wawili. Okay, kama hutaki mimi naenda, alisema binti na kumwachia mkono, alafu akaondoka akiwa analia kwa kwekwe. Samahani Erinami, huyu mtoto ataenda kusema kwa mama kwamba niko na wewe hapa. Yaani mbea sana huyu, aliongea. Makubwa, mtu mzima kama wewe ukashtakiwe? Aliuliza Eli. Hamna, unajua. Haya kaka, wewe nenda tu, alisema Erinami kwa hasira. Poa, bye. Ray aliongea na kutoka pale kwa mwendo haraka haraka kidogo, kisha akaenda mpaka akamwai binti kwa nyuma na kumkumbatia kwa nguvu. Wewe Nasma wewe, aliita Ray. Sitaki mimi, alisema. Sikiliza nikwambie kitu. Usichukulie chochote kibaya. Nasma aligeuka na kumkumbatia jamaa akimwangalia usoni kimaaba. Kwa nini nilipokuwa nikutumia ujumbe kwamba nakupenda wewe haukunijibu? Aliniuliza. Niliogopa, alisema Ray. Unaogopa kutuma message kwamba basi nijibu kwa mdomo sasa, alisema binti huku akimpapasa jamaa mgongoni. Haya, niambie tena, Ray alisema huku akitabasamu na kumtazama usoni, maana binti alikuwa ni mfupi mno kwake. Nakupenda, alisema huku akimtazama, maneno yalikuwa ni meupe sana. Ray aliguna na kumshushia mdomo akaanza kunyona ndimi, na ndipo binti alipojivuta shingo na ndimi zikalia tia, kwa sababu zilishikana midomoni kwa kubadilishana mate. Sitaki mimi, nataka unijibu kwanza, alisema binti kwa hisia. Nakupenda pia Nasma, alijibu Ray, na hapo hapo Nasma alilegea. Alimkumbatia kwa nguvu Ray na kumpa busu la mdomoni. Walinyonyana mate kama dakika mbili nzima, halafu Ray akamwachia. Angalia, usiondoke tena. Wewe nyumbani, mama atakuuliza ukichelewa sana, okay? Aliuliza. Sawa, bye, alisema mtoto wa kike huku akiyumba yumba kama amekunywa pombe vile. Aliondoka akikimbia mpaka akafika nyumbani na kupika chakula vizuri. Kisha Lei alitokea baada ya robo saa akiwa ameshikilia soda za takeaway 4 akaingia nazo ndani. Aliziweka mezani kisha akaketi kwenye sofa akawa anachezea simu na kuangalia taarifa ya habari. Nimekuja kuwa fala huku, alijisemea moyoni. Nilijua kwamba nikija huku nitawala vibaya sana. Ila imekuwa kinyume sasa, alijisemea mwenyewe. Basi tuende siku ya Jumatatu. Ilikuwa ni asubuhi na mtoto Nasima aliamka akiwa mchangamfu sana. Sasa katika nyumba ile kulikuwa na watu wanne. Ray akiwa na mpenzi na baba akiwa na mpenzi mama. Yaani ilikuwa ni furu shangwe. Cha kwanza kabisa binti alimtext Ray, umeamka mpenzi? Alituma ile SMS akaona haitoshi akaongeza nyingine. Nataka nioge nivae zile nguo sasa, alituma. Ray alipoona zile message akashtuka na kufikiria, ndipo akamjibu, usivae kwanza, maana lazima watakuuliza umepata wapi. Wanatuhisi tu, alituma. Binti alitazama ile SMS akafikiria kwa kina na kupata jibu. Juzi walinipa mshahara, wakaniambia nikanunue nguo. Sasa sintawadanganya kwamba nimeenda kununua nguo. Alimtumia SMS Ray. Ngoja kwanza, leo kama vile unaenda sokoni na uziweke hizo nguo kwenye begi ili ukirudi tu uje nazo. Ujifanye kama ndio umenunua vile. Alimtumia. Asante sana kwa wazo zuri. Nakupenda sana mpenzi, alituma binti. Nakupenda pia mke wangu. Ray alituma SMS ambayo ilipasua mawimbi moyoni mwa mtoto wa kike. Hakuamini kwamba yeye ndo ameitwa mke. Ilimpa hisia kali mpaka akajikuta ameanza kuroa. Alichanganyikiwa kweli kweli. Baby, hivi kwa nini niko karibu yako huwa naloa huku chini? Aliuliza. Subiri, nitakueleza baadaye. Kapika chai kwanza, nataka baadaye niende mjini na tukakutane huko. Nikuonyeshe kitu changu, sawa? Alisema Ray. Poa, ngoja nipike chai chap. Binti alituma ujumbe na kupeleka sebleni, alafu akafuata vitafunwa na kurudi ndani akaketi huku akitafuta gia ya kumwingia mama. Bibi, alisema huku akisugua sugua kucha zake kwa uoga. Alisema, naomba baadaye niende sokoni nikanunue nguo. Nguo? Mama aliuliza. Ndiyo mama. Umalize kazi zako zote ndo uende, ufanye usafi, upike ndo uende, sawa? Mama aliongea kwa hasira, yani yeye alikuwa ni mfokaji muda wote. Sawa mama, kwani leo tunapika nini? Aliuliza kwa furaha. Wali kwa dagaa. Sawa mama, alisema mama huyo. Binti alichakarika haraka haraka usafi kama wote, alipika haraka haraka, akaosha vyombo, akadeki kila mahali panapofaa kudekiwa, halafu akaenda kuoga na kuvuta pumzi. Ray alitoka bafuni akaenda mpaka chumbani akavaa nguo vizuri na kutoka mpaka sebreni kwa king'aa. Mwanangu, mbona umependeza asubuhi asubuhi? Aliuliza mama. Samahani mama, natoka naenda mpaka Imo, kuna rafiki yangu naenda kumsalimia kule na narudi leo leo, alisema. Asubuhi yote hii? Aliuliza. Ndiyo, mimi nasepa. Amenipigia simu mapema sana na maana baadaye kwamba nasafiri, alafu nafanya naye kazi Dar es Salaam, alidanganya. Kwa hiyo chai vipi? Aliuliza. Sinywi, nitakunywa mbele ya safari. Haya, safari njema. Mzee yuko na mbuzi wake bila shaka eh? Aliuliza. Ndiyo. Okay, nitamchekia umomo haraka haraka, alisema Ray na kutoka zake nje. Alipofika nje ya geti alimsalimia mzee aliyekuwa anachunga mbuzi wake, kisha akamwaga na kuondoka moja kwa moja hadi kituo cha bodaboda. Safari ikaendelea. Huko nyuma binti alimtumia SMS. Nivaeje? Aliuliza. Vaa nguo yako ya kila siku, ila usisahau ndani kuvaa zile shanga please, alituma Ray. Unanifurahisha. Kwani unakuja kuziona? Aliuliza. Ndiyo, nitakufunua nikuone. Utanifunulia wapi? Tutajua mbele ya safari, ila nitakufunua kidogo tunakufunika na kuigusa hicho kidole chako, alisema jamaa, na binti akafurahi sana. Alicheka na kusema, nakuja sasa hivi. Ngoja nikifika mjini nitakutafuta. Sawa mume wangu eh? Aliuliza, maana alimisi kuitwa mke. Sawa sawa. Sitaki. Unataka jamani? Mimi nimekuita nani? Mbona hujaniita? Okay, basi nisamehe mke wangu. Asante, alijibu kwa furaha na kuvaa nguo. Ikiwa ni saa 7 mchana mjini Mwanga, Ray alikuwa amesimama mbele ya duka la Tesha lililokuwa linahusika na uuzaji wa vifaa vya ujenzi. Alikuwa ameshika Coca-Cola mkononi huku akikwepa jua lililokuwa linawaka.
japo ilikuwa ni enzi za masika katika ukanda wa Afrika Mashariki kiujumla. Ray alikuwa anamsubiri binti afike, lakini kabla hajafika alisikia ujumbe umeingia kwenye simu yake, akakuta ni ujumbe kutoka kwa Rosie. Ray, asante kwa yote. Kumbe umeamua kubadili kitasa, alituma binti. Okay, nashukuru nimeweza kukwepa maana nimechekwa sana na marafiki zangu, alijibu Ray. Sawa bana, poa tu, ila kosa moja limekusababisha ukasahau yaliyo 100, aliuliza binti. Ndiyo, hilo sio kosa moja. Kitendo cha kulala naye mpaka mkajirekodi ni kwamba mmeshafanya naye zaidi ya mara 200. Aliandika kwa hasira mpaka binti akashindwa kujibu ile message. Alipomaliza Ray aliamua kumtext Nasma na kumuuliza amefika wapi, lakini Nasma hakujibu chochote. Jamaa alianza kuchukia maana alikuwa anatamani amuone angalau. Alichukua simu na kumpigia simu. Mara alisikia mlio wa simu pembeni yake ikilia kama ya Nasma. Alipotazama pembeni hivi alimuona Nasma akiwa anatabasamu kwa furaha huku akiumauma mdomo. Umefika hapa saa ngapi mtoto? Alimuuliza. Muda tu, kama dakika nzima hivi imepita. Na kuangalia tu na nafurahi kukutazama, alisema binti. Alisema jamaa na kumnyoshea mkono akamshika na kuanza kutembea akiwa ameshikana. Twenzetu, alisema Ray. Tunaelekea wapi? Aliuliza binti huku akimgeukia uso jamaa, na alikuwa haamini kwamba eti anatembea na Ray kwa kujiamini kiasi kile. Tutaka kuonyesha tunapoenda. Si una njaa wewe? Alimuuliza. Hamna, sina njaa. Sasa itakuwa jamani? Aliuliza mtaalamu. Tafuta mahali tukae wawili tu tuongee, alisema mtoto wa kike huku akionekana kulilia wembe peke yake. Haya sawa, but wewe ni mdogo sana. Nikupeleka nyumba wageni watajua kwamba ni mwanafunzi. So twende hotelini. Tukakae tukizungumza huku tukinywa juisi moja mbili. Hamna bana, mimi nataka twende katika nyumba za wageni. Tukakae ni kuangalie. Hata isi mimi ni mwanafunzi bana, alisema binti na kutetea. Ray alijua kabisa kwamba binti anatamani mambo ya wakubwa, na ndio maana alikuwa anang'ania kuenda gesti, maana alikuwa ameshaonjeshwa kichwa jana yake. Sasa yeye hakuzani kama kuna maumivu makali wakati wa kutobolewa bikra, alipambania tu. Halafu sikia, alisema Ray na kusita kidogo. Nini? Hilo limfuko lilobeba sio vizuri. Twende kununulie begi. Begi? Alisema jamaa. Okay. Waliondoka wakaenda kwa muuzaji wa mabegi aliyekuwa sio mbali na barabarani. Walinunua kabegi ka 30,000 afu wakaendelea na safari yao mpaka walipoingia katika gesti moja. Ni kweli kila mmoja alikuwa hana hamu ya kula, ila alikuwa na hamu ya kulana. Lakini Ray alijua kwamba ni jukumu lake kuhakikisha kwamba binti anakula. Alitoka nje ya chumba akaenda kununua juice na chips mayai, alafu akarudi navyo ndani akamwekea mtoto wa kike kwenye story, halafu akambeba na kumpa. Nataka ule mdogo mdogo, alisema Ray. Sina hamu ya kula eti. Una hamu ya nini? Aliuliza. Sina hamu ya kitu chochote, binti alisema. Sasa kama huna hamu ya kula, shuka kwenye mapaja yangu, halafu simama hapo mbele nikwambie kitu changu sasa, alisema Ray. Nasma alivyokuwa anamuelewa hakuweza kumkazia. Alishuka na kwenda moja kwa moja kusimama akimwangalia Ray usoni kwa uoga. Alichokuwa anataka Nasma ni kuonja utamu wa kiutu uzima. Sikiliza, vua nguo zako zote nione kama umekuwaje ukiwa umezivaa shanga pamoja na zile za ndani ambazo nilikununulia, alisema mtaalamu. Binti aliguna. Ina maana hutaki Nasma jamani? Aliuliza Ray. Nataka, binti alisema huku akiwa ameshika nguo yake aliyepandisha juu kwa kiacha mapaja meupe wazi. Ray alimeza mate mazito baada ya kumwona mtoto huyo alivyokuwa ana mapaja mazuri yaliyovutia. Alilivua gauni lake la kuvutika kisha akasimama. Kiunoni alikuwa amejazia shanga aina 5 ziling'ara kweli kweli. Ikulu alikuwa na kufuli la pinki huku katika vifua vidodo vikifunikwa na sindilia ya pinki vile vile. Wow! Ray alisema kwa tamaa. Ikabidi binti afunike uso kwa uoga na aibu huku akiwa anacheka cheka. Ngoja nikupige picha moja, alisema Ray huku akichukua simu na kuanza kumpiga picha mbili tatu, halafu akarudishia pembeni simu na kumtazama. Umenoga, sasa vaa ile gauni nilokuletea, alisema Ray, halafu akakusanya mikono kifuani. Nasma alipiga hatua 1 2 3 akamwangukia Ray na kumkalia mapajani. Naona aibu, alisema kwa uoga huku akicheka cheka. Ikabidi Ray amkumbatie na kumshika nyonyo. Aibu gani sasa jamani? Aliuliza Ray huku akilibinya lile ziwa. Ash, alisema mtu wa kike huku akiwa ameuacha mdomo wazi. Kitendo cha kushikwa ziwa lile tu alilegea mazima akataka adondoke.
Ray alimvuta na kumnyonya mate mdomoni kwa spidi ya hatari sana. Alafu akamleta taratibu kitandani huku akifungua sindiria, alafu akaanza kumnyonya maziwa. Ah, kaka, nachafua nguo, alisema binti, na ndipo Ray akaivuta ile chupi na kuivua. Mbona unavua jamani? Ash, alisema binti. Taki ichafuke mpenzi, alisema jamaa huku akimalizia kuishusha miguuni. Mara simu ya binti ikaita. Ray alipoitazama hivi alikuta ni mama alikuwa anapiga. Alisita kumshika binti alafu akamwambia, mama nakupigia, alisema, lakini kalikuwa hoi kasingeweza kupokea simu kwa kulegea. Simu iliita mpaka ikakata. Mama alipiga tena haikupokelewa. Na baada ya hapo mama alipiga Ray. Alipoona hivyo akajua lazima kutakuwa na jambo la muhimu labda limetokea, ndo maana aliwapigia wote. Ray alipokea huku akimshika mdomo binti asiongee. Mama, alisema Ray. Uko wapi Ray? Mama aliuliza kwa hasira. Niko njia panda mama, alisema. Njia panda? Mbona nimekuona hapa Mwanga mjini ukiwa umeshikana mkono na Nasma, mama alisema. Je, naona bana, nini kitaendelea ndani ya SmixApp? Sasa hivi sehemu ya 5 inapatikana. Fanya hivyo, ingia ndani ya SmixApp uipate simulizi mpaka mwisho kabisa. Ikiwa wewe unaipata simulizi kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Huu ni mwisho wa sehemu ya 4. Tukutane katika sehemu ya 5 tujue nini itakuwa mwisho wa haya yote. Je, mizuka hapo itapanda au itakata? Tukutane katika sehemu ya 5. Kumbuka mtunzi ni Agen Berries na msimuliaji wako ni mimi Director ON, ni kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment.